Development.
Katika eneo la Baringo Kusini, wazazi na watoto wanaishi na hofu ya kila mara. Kilichopaswa kuwa matembezi rahisi ya kwenda shuleni kimegeuka kuwa safari hatari kuvuka mto wa Perkerra, safari inayojaribu ujasiri wao kila siku. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Nzive, familia hapa wanalazimika kucheza kamari na maisha yao, huku gharama ya elimu ikipimwa kwa hatari na ustahimilivu.
Kila asubuhi na jioni, wazazi eneo la kusini ya Baringo hukabiliana na ratiba hatari ili kuwapeleka watoto shuleni. Wanalazimika kuvuka mto Perkerra bila daraja. Kwa Dida Kipyegon wa kijiji cha Rabai, safari hii hatari imekuwa sehemu ya maisha ya kila siku, kwani huwabeba watoto wake watatu mmoja baada ya mwingine kuvuka mto ili kufika shule ya msingi ya St Paul.
Changamoto yetu ni kuwa usafiri kutoka mahali hapa mpaka kuzunguka bridge ya Marigat ni kilomita karibu 6-7, ndio urudi tena uteremke mpaka town. Hiyo ndio changamoto ambayo tunapitia. Ya pili, mto hii wakati umefurika, itabidi kama una pesa ya kupitia pikipiki mpaka kule shuleni, watoto watakaa nyumbani.
Daraja lililo karibu zaidi liko umbali wa kilomita 7. Kuvuka moja kwa moja hupunguza safari hadi kilomita 2, mwokozi kwa familia zisizoweza kumudu njia ndefu. Bodaboda hutoza takriban shilingi 300 kwa siku, gharama ambayo ni kubwa mno kwa familia nyingi.
Daraja ndio hatuna ya kuvuka kuelekea shule upande huu mwingine. Ile njia badala ambayo unaweza pita ndio ufike shule yenye kwa upande huu mwingine, itakubidi uzunguke barabara ya kwenda Loboi ndio upate junction ya kuja shule hii, na hiyo ni kilomita karibu 7 kuja hivi. Lakini wanafunzi wengi ambao wanatoka ng'ambo hii, shule iko tu hapa kando ya mto, ni mahali anachukua kama dakika 10, 15 kutoka nyumbani kufika shuleni.
Takribani wanafunzi 100 husemekana kuvuka hapa kila siku, wakilazimika kupambana na maji ya mto ili kufika shule ya msingi Rabai na St Paul.
Ni riski sana wakati maji imekuwa mingi kwa mtoni, ni riski sana kwa watoto kuvuka na wakaji wa hapa. Inabeba saa zingine na drone watu wanabeba watu, unakuta wamebeba watu mpaka lake huko Lake Baringo.
Tangu mvua zilipoanza, mto Perkerra umekuwa tishio na wengine wakinusurika kwa taabu. Licha ya malalamiko ya mara kwa mara, daraja halijajengwa, na kwa wakazi wa Rabai na Eldume kuvuka mto si kwa shule pekee, bali pia kwa safari za kila siku kuelekea Marigat. Lakini kila hatua hubaki kuwa kamari ya maisha. Ian Nzive, KTN.
Kwa kweli ni mahangaiko makubwa wanayopitia wakazi hao.